Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 27 Return of Champion. Umeweza kushuhudia kweli mabingwa wao wameweza kurejea kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa mara nyingine. Wameweza kushuhudia kwenye upande wa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakishika nafasi ya kwanza wakiwa na jumla ya alama 26, wakiwa wameweza kucheza michezo yao takriban kama 11, huku wakiweza kuwaacha mchezo 10 kwa mrazi, wakiwaacha mchezo mmoja wekundu wa Msimbazi akiwa amecheza michezo 9. Sasa unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi, ni dirisha dogo la usajili. Hapa nazungumzia alipoweza kufunguliwa Disemba mwaka huu pale siku ya tarehe 16 na kuweza kufungwa Januari 15. Sasa unafahamu pia Yanga ina mashindano ambayo yanakwenda kuanza, mashindano ya Mapinduzi Cup kule Zanzibar. Unaambiwa kuna nyota ambao watakosekana katika mashindano hayo na kila mmoja na sababu zake ambazo zimemfanya yeye aweze kukosekana katika mchezo huo. Yanga wameweza kuthibitisha kuwakosa nyota hao. Unaambiwa kwamba Januari, kuanzia Januari kutakuwa na mashindano ya michuano ya kushiriki. Hapa nazungumzia AFCON kwa timu za taifa kuanzia mwezi Januari. Kwa hiyo kuna nyota wa Yanga wa kimataifa wao watakosekana katika kikosi hicho, na hawa nyota wanashiriki kwenye kile kikosi cha kwanza cha Yanga. Kwa hiyo unapozungumzia first 11 hauwezi kuacha nyota hao ambao unaambiwa hawatokuwepo ndani ya kikosi cha Yanga. Unaambiwa mtu wa kwanza ni golikipa Djigui Diarra. Unafahamu bora wake, amekuwa na mwendelezo mzuri sana ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, amekuwa akiweza kuisaidia klabu hiyo kuweza kupata ushindi. Umeweza kushuhudia amekuwa akifanya save nyingi sana katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Unaambiwa yeye taifa lake ni taifa la Mali, na Mali ni miongoni mwa timu ambazo zinashiriki AFCON 2022 Januari pale. Kwa hiyo unaambiwa yeye miongoni mwa watu ambao wanaondoka kuelekea kule nchini kwao. Kwa hiyo huku ligi kuu Tanzania bara ikiendelea na Mapinduzi Cup ikiendelea, unaambiwa kwamba anakosekana katika michuano hiyo ya Mapinduzi Cup. Huku mtu mwingine unazungumzia DJUMA Shaban. Unafahamu bora wake, amekuwa ni moja kati ya beki ambaye ana matumaini makubwa sana ambayo amekuwa akiweza kuwapatia wanayanga, hususan kwenye kikosi cha kwanza. Wameweza kushuhudia amekuwa sio beki tu, wakati mwingine amekuwa akiweza kutengeneza nafasi za magoli. Ukiweza kushuhudia kwenye mchezo uliopita dhidi ya Biashara ya Mara, uliweza kushuhudia akiweza kutoa asisti ya goli la acrobatic ambayo aliweza kulipiga Fiston Mayele. Kwa hiyo yeye pia anaitwa kwenye kikosi chake cha DRC ya Congo kule. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wanakosekana katika Mapinduzi Cup. Mtu mwingine ambaye anakosekana katika Mapinduzi Cup, hapo anazungumzia moja kati ya mabeki mahiri kabisa Yannick Bangala. Wamekuwa na mwendelezo naye mzuri kweli kweli, ukiweza kushuhudia pale kati imekuwa ni shughuli kweli kweli kuweza kupita. Kwa hiyo yeye pia hanakosekana katika mchezo huu kwa sababu unaambiwa anaelekea na yeye kwenye kikosi chake cha timu ya taifa ya Kongo kule Kwa sababu Kongo ni miongoni mwa timu ambazo zinashiriki kwenye michuano ya AFCON ambayo inafanyika Januari kule 2020 kule 2022, kumradhi 2022 ambapo yatakwenda kufanyika hayo mashindano. Kwa hiyo Yanga itawakosa nyota hao. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comments. Unadhani kukosekana kwa nyota hao kwenye kikosi cha Yanga, Yanga itashindwa kupata ushindi mbele ya timu ambazo itakazokutana nazo?